Unapoitazama hii ndege ikiruka namna hii, sio kwamba inaruka yenyewe, bali kuna marubani wawili ambao wanairusha hii ndege tangu kifo cha Dr. John Pombe Magufuli kitokee katika uwanja wetu au ardhi yetu ya Kitanzania. Katika ukurasa wa Marisa GJ Instagram pamoja na Facebook, Marisa ameamua kueleza historia fupi ya rubani wa kike ambaye amerusha ndege hii tangu marehemu John Pombe Magufuli afariki. Marisa GJ ameamua kuandika katika Instagram yake pamoja na Facebook, na nukuu, huyu ni mmoja wa marubani wawili waliorusha ndege iliyobeba mwili wa Rais Magufuli. Anaitwa Anna Tusajigwe Mwakasege. Ni binti wa pili wa Mwalimu Christopher na Mama Diana Mwakasege. Analipata masomo ya kuwa rubani akiwa darasa la 3 tu. Baba yake akampeleka uwanja wa ndege angalau kuona ndege live badala tu ya kuziona angani. Alipofika darasa la 5, baba yake alimtembeza uwanja wa ndege Arusha, ambapo alipata nafasi ya kuongea na marubani kuhusu ndoto yake. Nao wakampa ushauri masomo ya kusoma ili aweze kuifikia ndoto hiyo. Alijifunza urubani Afrika Kusini, na siku anarusha ndege kwa mara ya kwanza, baba yake hakulala usiku huo. Lakini kwa sasa Anna ni miongoni mwa marubani wa shirika la ndege ATC kabla ya kujiunga na ATCL. Alifanya kazi mashirika mengine makubwa ya ndege kama SAA na kupata uzoefu wa kuendesha ndege kubwa kama Boeing 747, Boeing 777 na Airbus A340. Hii ndio historia fupi ya Anna Tusajigwe ambaye ni rubani wa kike ambaye amerusha ndege hii tangu kifo cha marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Credit zote ziende kwa Marisa GJ. Asante.